Sisi ndo tuliokamata ustaarabu wa dunia. Mpaka lini wake zetu watafunuliwa na wanaume? Saa ingine hakuna hata haja ya kumfunua, lakini kwa sababu kamuona amevaa nikabu atamvua nguo zote.
Kuswali.
Sisi ndio wa kuamua kwamba sasa basi, na hatua ya kwanza ndio hii tumeipiga. Ndugu zangu, haya ninayasema, hata siku nikija kufa mtanikumbuka. Siku mkisikia yule jamaa bana amechomoka, basi nyewe niombeeni dua na hili msiliache. Hili msiliache, hili ndio litakalotuokoa sisi Waislamu. Na tusiwe tuna mawazo kwamba tutaishia kwenye misikiti, hapana. Tuwe tuna mawazo ya kijamii kama jamii ya Waislamu, tunaelekea wapi? Kuna vijana wangapi wanasoma mpaka form 6 wanashindwa kwenda chuo? Wangapi? Tunawajua. Wanashindwa kwenda chuo, gharama hawaziwezi. Hao ndio walikuwa wataalamu wa kuja kutusaidia sisi. Jumuiya kama vile Waislamu au jamii kama Waislamu ina mikakati gani ya kuja kulimaliza hili tatizo? Vijana wa Kiislamu wanaishia form 6, mzazi ameshindwa sasa, kajikakamua, imeshindikana. Anatafuta mkopo inashindikana. Alikuwa aende chuo, labda yuko upande wa science angelikuwa engineer, au alikuwa anaenda upande wa science angelikuwa ni daktari. Udaktari unaishia kwenye ndoto, kijana wa Kiislamu anaishia kuuza kahawa. Haya yataisha lini? Lini yanaisha haya? Kila mmoja akae anajiuliza, kama halijakufika wewe limemfika ndugu yako Muislamu. Na sisi kama Waislamu tumeambiwa sisi ni nani? Ni ndugu. Sisi ni sawa na jengo, sisi ni sawa na mwili. Kikiumwa kidole cha mguu mpaka kichwa na chenyewe hakilali. Ndio tunatakiwa tuishi hivyo. Lakini leo hii vijana wangapi wa Kiislamu wamekwama kwenda kusoma? Hatuna wacha ile kwamba labda tunajua hatuwezi kufanya. Hata kujua kwenyewe hatujui. Lakini wapo wameshindwa. Sasa tufike mahala basi tuwe tunaweza walau basi kujitoa kimasomaso, wanasema Waswahili. Tuondoke sehemu twende sehemu. Tutadharauliwa hivi mpaka lini? Tunao wataalamu wanaishia mitaani. Lakini ilikuwa inatakiwa sisi kama jumuiya, kama jamii ya Kiislamu tuna mikakati. Tunayo mikakati kwamba tunao vijana wangapi wanaosoma, wako wa engineer wako wangapi? Haya, wewe na wewe na wewe na wewe, nyinyi mnaenda kuchukua engineering. Wewe.